Watu wanatolewa kwenye kware, wameuawa, wamekatwa katwa na kufungiwa kwa magunia na kwenda kutupwa kwa kware. Mnaletewa hekaya za Abunuwasi kwamba kuna mtu mmoja, young man mmoja ambaye amekatakata wamama, na unajua mama wanakuanga wazito.
Ndio.
Ati amekata mama mwenye kilo 100 ameweka kwa gunia, akabeba peke yake, akaenda akatupa kwa kware na hakuna mtu alimuona.
Kwa dunia ndio. Ndio.
Ati mjamaa mmoja ameconfess, na sasa Wakenya wamekubali kwamba huyo jamaa ndiye kweli, really?
Uamini kabisa kwamba wameshika.
Ah, hapana, sio mambo ya kuamini, hiyo ni hekaya, kwanza hizo story za jaba.
Na wameshika mshukiwa kabisa.
Hakuna alaja, nikwambie, there is nothing it can't happen. Wani yule mama wakati alikuwa na wao hata hawezi piga nduru, alikuwa anamuulia wapi? Where?
Na si mama mmoja.
Ni watu wengi wameuliwa, bado wengine wanatolewa kwa ile shimo. Na mnaniambia ni kijana mmoja mmoja ndiye ameconfess kwamba alifanya hivyo. Huyo mtu anakaa barafu huu.
Mheshimiwa Gavana, unatofautiana na DCI.
Completely. Hiyo ni laziness ile haiwezi kuona. Hiyo ni laziness. Sasa unataka kuniambia mtu tu mmoja ajitokeza aseme mimi, assuming huyo kijana alikuwa na wengine, anajua wale ambao walikuwa wanafanya, na ajitokeza aseme nilikuwa nafanya peke yangu.
Ndio.
Sasa story imeisha. Sasa hakuna investigation, police wamecrack hiyo case, everybody should be happy. Hakuna kitu imefanyika hapo, ni ushenzi mtupu. Total stupidity, ni nonsense.
Una
Kitu kama hiyo, watu wamekufa na kuna rage. Watu walienda kwa demonstrate wakapiga kelele. Story haiwezi kuishia hapo. By now wale maofisa ambao walikuwa hapo waja kutransfer constable angefanya nini? Kuna somebody ambaye alipewa jukumu la kusimamia usalama, life and property ya wakazi wa hiyo sehemu hiyo, hiyo ya Kware hiyo. Huyo jamaa lalo on the job, by now angekuwa ameenda nyumbani. Mnaenda kule kwa county police commander, kwa regional police commander wa Nairobi. Watu watakufaje wakizikwa kwenye shimo pale kwenye chimbo na mna habari? The entire security team, watu wa intelligence wako hapi, wako wapi? Itawezekanaje kwamba mtu mmoja anaua watu akipeleka kwa shimo, eh? Na hakuna mtu anajua? Tuwezi kuwa ni mtu mmoja? Hapana.
Your Excellency, unasema kwamba labda serikali ndio imeua wale watu?
So sisemi hivyo, lakini najua wewe kama uko in charge na watu wanakufa, they have died on your watch. Wewe ulitakana kuzuia yale mauaji na hujazuia. You take responsibility. You take responsibility. Uwajibikaji unaanzia hapo. Ili next time mtu aseme, wakati watu wanauawa usiku na wewe labda wewe ni polisi na uko kwa bar unakunywa pombe, huna habari, itakuwaje kwamba mtu anaweza kuua watu wengi namna hiyo na serikali haina habari? Alafu mnakuja kuleta story kama leo. Unajua hii story wanaleta hii ni ile ya ku ease pressure. You won't be surprised kama kale jamaa labda kanunuliwa kaambia kuja sema walifanya hivyo. Just to ease pressure. It does not make sense. It is not rational. It is not. Kuwa binadamu hata katoto kadogo hivi. Nao ni watu wazima.